Kuwa siku nyingine tena tunakutana katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Karibishe tu kukufahamisha yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo wakati huu. Pia nikikukumbusha unaweza kukipata kipindi hiki cha Mshike Mshike na vipindi vingine kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Mtanange mitatu ya viporo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL inapigwa kuanzia kesho Alhamis, ambapo mapema saa 10 jioni miamba ya kandanda Tanzania Yanga kwa mara ya kwanza itacheza nje ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ikiwakabili wenyeji wao Mwadui FC dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Yanga ambayo haijapoteza mechi katika michezo 10 iliyocheza mpaka sasa ina alama 26 kwenye nafasi ya pili, huku wapinzani wao Mwadui FC wakishika nafasi ya 14 wakiwa na alama 13. Mchezo mwingine wa kesho majira ya saa 1 jioni uwanja wa Azam Complex, vinara wa TPL wenye alama 30 kileleni Azam FC watacheza na maafande wa Ruvu Shooting. Ijumaa Novemba 23, mabingwa watetezi Simba watakuwa uwanja wa Taifa kuchuana na Lipuli FC maarufu kama Wanapaluhengo, ikiwa ni moja ya mechi inayotazamiwa kuwa na upinzani mkubwa kutokana na historia ya timu hizo. Msimu uliopita uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Simba ilitoka sare ya bao 1-1 na Lipuli, mfungaji wa Simba akiwa Mwinyi Kazimoto na Asante Kwasi kwa Lipuli. Wakati mechi ya mzunguko wa pili uwanja wa Samora Iringa, timu hizo zikatoka sare tena ya bao 1-1, Laudit Mavugo akifunga kwa upande wa Simba na Adam Salamba kwa Lipuli. Mwinyi na Mavugo wote hawapo Simba, lakini Salamba na Asante Kwasi kwa sasa wanakipiga na klabu hiyo ya Msimbazi. Mechi zote tatu hizo za TPL zitarushwa live na channel ya Azam Sports 2. Usikose uhondo huu wa TPL ndani ya Azam TV pekee. Kama hujalipia kifurushi chako, basi changamka, muda bado upo. Vigogo wa soka Tanzania Yanga tayari wapo mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa kesho saa 10 jioni dhidi ya wenyeji Mwadui FC uwanja wa Kambarage. Yanga wamefanya mazoezi ya mwisho kama anavyoripoti Steven Wang'anyi kutoka mkoani Shinyanga.
Kikosi cha Yanga kimewasili mjini Shinyanga kikitokea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo huo wa raundi ya tatu uliokuwa uchezwa Septemba 2 mwaka huu na kuahirishwa, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza nje. Na hapa nikapata nafasi ya kuzungumza na meneja wa timu hiyo Nadri Harub Kanavaro.
Sisi tumejipanga vizuri ili kuweza kupata ushindi kwa sababu tunajua tunacheza na timu ngumu na waheshimu Mwadui ni timu nzuri, na unajua mechi za wewe zinavyokuwa ngumu, ila kwetu sisi tumejipanga ili tuweze kushinda mchezo huu.
Mshike Mshike Viwanjani pia ikazungumza na meneja wa timu ya Mwadui FC Daudi Chakala iliyofanya mazoezi yake ya mwisho kwenye dimba la CCM Kambarage na kueleza jinsi ambavyo imejipanga juu ya mchezo huo.
Maandalizi ya timu yangu yako vizuri, nimejiandaa. Labda niseme tu kwamba labda na majeruhi mchezaji mmoja, lakini wote wako vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Yanga. Mbinu mwalimu washaziandaa, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yangu.
Tambo za mashabiki wa timu hizo mbili pia hazikuwa mbali.
Kwa kweli sisi kama mashabiki tumejipanga vizuri na timu saizi iko vizuri. Hata mwalimu pale alipokuwa anaona pana mapungufu ameongezea watu. Kwa hiyo tutakuwa na mechi nzuri, tutacheza, timu itakuwa vizuri sana.
Maandalizi mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri kwa sababu timu tumekuja tumeipokea na mipango yote inakwenda kama tulivyoipanga. Na sisi kama tawi tunahakikisha kwamba timu yetu itacheza vizuri.
Steven Wang'anyi wa Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Kuelekea kwenye mtanange wa Azam FC na Ruvu Shooting, maofisa habari wa timu hizo Jafaridi Maganga na Masau Bwire wamezungumzia namna walivyojipanga kuziwinda alama tatu.
Tunarejea katika ligi kuu, lakini tunarejea vipi? Tunarejea kwa sura mpya kabisa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuja kupambana kutafuta pointi tatu. Timu ambayo tunakutana nayo sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri na ni timu ambayo imepata matokeo mazuri katika mechi zake za nyuma, ukizingatia kwamba ligi ya sasa hivi haitabiriki. Kila mmoja anacheza kupambana kuhakikisha kwamba anacheza na anapata pointi tatu. Jua kwamba tuko katika uwanja wetu wa nyumbani tukiwakaribisha Ruvu Shooting, lakini tumechukua precaution kubwa kwa maana ya kipindi chote wakati timu ya taifa ipo katika mchakato wa kujiandaa na kucheza na Lesotho, Sisi wachezaji wetu ambao walikuwa nyumbani, ambao hapo timu ya taifa, wote walikuwa wanaendelea na mazoezi kama kawaida.
Kikosi kiko imara sana, kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako katika hali ya kupambana na tayari wamekwisha jiweka tayari kwa ajili ya Azam. Wanauita ule uwanja Vingunguti kwa maana ya machinjioni. Sasa sisi tunaishi Vingunguti, tunajua staili za kumbinua yule ambaye ni mtaalamu wa kuchinja wengine. Kwa hiyo nina hakika kabisa kabisa kwamba Papasa Squared kesho Azam, mimi huwa nawapenda kuwaita lambalamba. Ukimlamba yule ambaye huwa analamba, nadhani itapendeza zaidi.
Mkoani Pwani, mwandishi wetu Mariam Songoro amezungumza na kocha mkuu wa klabu hiyo Abdul Mutik Haji Kiduhu, ambaye pamoja na kuelezea utayari wa kikosi chake amewaomba mashabiki wao kujitokeza kwa wingi Azam Complex.
Mashabiki na wapenzi wa timu ya Ruvu Shooting wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu hiyo inayotarajia kucheza hapo kesho majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Mashabiki wa Ruvu waiombe timu yao kwa sababu wanacheza mechi yao. Kwa hiyo lazima waombe dua ziwe nyingi na wasapoti wachezaji, wape nini wachezaji wetu, na mimi tutaibuka na ushindi.
Abdul Mutik Haji Kiduni, kocha wa timu ya Ruvu Shooting, ametoa tambo zake hii leo kwenye kamera ya Azam Sports akielezea kikosi kizima jinsi kilivyo na kuhakikishia wapenzi wao kuwa wataikabili vilivyo timu ya Azam FC ingawa matokeo ya mechi zilizopita hayakuwa mazuri kwa upande wao.
Wachezaji wetu watakuwa wazima, kama takriban kuna wachezaji kama wanne hivi tumewakosa kama mechi nne za zilizopita, kina Kanduru, kina Fuzuru, naamini mechi wote watakuwa wapo vizuri, na mpaka sasa hivi wote wamefanya mazoezi kwa pamoja na wenzao, japo Azam timu moja kubwa, timu moja nzuri, imesajili uzuri na mwalimu mzuri, lakini tumejipanga uzuri kwa mechi ya kesho, tuhakikishe tunapata alama tatu muhimu za kutuweka katika nafasi nzuri.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Mashindano maalum ya kimataifa ya soka la ufukweni Copa Dar es Salaam yakishirikisha nchi nne za Tanzania, Uganda, Shelisheli na Malawi yanaanza kesho jioni kwenye fukwe za Coco jijini Dar es Salaam. Shirikisho la soka Tanzania TFF limesema michuano hii ni maandalizi mazuri kwa timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo huu ambayo itacheza fainali za mataifa ya Afrika mwezi Desemba mwaka huu nchini Misri.
Naomba Tanzania watumie nafasi hii kufika fukwe za Coco Beach kuja kujionea mashindano haya. Na ukiangalia kwa Afrika, ukiondoa kwa Dar es Salaam, nchi nyingine pekee inafanya mashindano kama haya kuita nchi tofauti ni Nigeria pekee yao, ambao wana kitu kinaitwa Copa Lagos. Kwa sisi ni watu wa pili kuwa na mashindano makubwa kama haya katika Afrika. Na malengo yetu baadaye ni kuwa na timu nyingi zaidi kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo tuyape nafasi na tunawakaribisha mje muone mchezo unachezwaje, ni mchezo mzuri na kwa kweli unavutia.
Makocha wa timu shiriki akiwemo wa Tanzania Boniface Pawasa pamoja na manahodha wa baadhi ya nchi wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mashindano hayo.
Tunachukua mashindano haya moja sehemu ya maandalizi yetu, ndiyo lengo hasa la mashindano haya kuyaleta Novemba. Kwa hiyo kwa heshima kubwa na kutaka kujifunza na kuwatengenezea wachezaji wetu experience kutokana na mashindano yaliyo mbele yetu, tukawa tumejaribu kujiongeza, kuongeza timu tofauti tofauti, kuweka timu tofauti tofauti, tukijaribu kupata ufundi tofauti tofauti, ili huko tunakokwenda tunajua uzito wa mashindano yanayotukabili na ili tusiwaangushe Watanzania.
It is such a great honor.
Tunajisikia furaha kurudi Tanzania kwa mara nyingine tena. Tulikuwepo hapa mwaka uliopita na matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, ila tuko tayari kushiriki kwenye mashindano na kushindana. Napenda kuwashukuru TFF kwa maana ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kufanya juhudi za kuandaa Copa Dar es Salaam, na ni heshima kwetu kwa hapa kwa mara nyingine tena.
It's our first time here in Tanzania.
Ni mara ya kwanza kuja Tanzania. Tunalishukuru Shirikisho la Mpira Tanzania kutualika kwenye mashindano haya ya mpira wa ufukweni. Kwetu sisi ni maandalizi ya mashindano ya COSAFA hapo mwakani mwezi wa 3. Tuna matumaini tutatoa upinzani mkubwa na nina matumaini Malawi, Uganda pamoja na Tanzania watatoa upinzani mzuri.
The moment, and we hope that Malawi, Uganda, and Tanzania. We have a good competition.
Uongozi wa Kiluvya United ya Pwani inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara FDL umetangaza kuiuza klabu hiyo kwa dau la shilingi za Kitanzania milioni 50 baada ya kushindwa kumudu gharama za uendeshaji. Mwenyekiti wa klabu hiyo Edward Mgogo amezitaka taasisi za umma, binafsi au watu binafsi wenye ndoto za kumiliki klabu wajitokeze kuinunua.
Kidogo tunachokipata tuwape wale wachezaji kule kwa ajili ya kula na kuna siku zingine akawa hata kula mchana anakosa kula chakula mpaka jioni ndo anakula jioni. Kwa hiyo kwa kweli tukawa na shida kubwa sana. And then tumemaliza mechi ya Mbeya, tukawa na safari nyingine ya kwa ajili ya kwenda Songea. Ilikuwa tumekata tamaa kwamba tuwe tu Dar es Salaam kwa sababu hatuna tena jinsi. Lakini tukawa no, sheria na kanuni zinasema hapana, tukikosa itakuwa mwisho wa siku tuna fail. Ikabidi tena tuanze tena kujitafuta sisi viongozi, kuchanga huku na huku na huku na baadhi ya wadau kubwa. Sisi tunahitaji mtu hata leo akitokeza kwa sababu taasisi au mtu yote binafsi au kama kuna wizara au kuna taasisi, kuna halmashauri, kuna halmashauri zingine ambazo hazina timu za daraja la kwanza. Hii ni timu ya daraja la kwanza kitaifa. Mtu anahitaji aje kuchukua, kwa sababu kwa kweli hatuweza kuiendesha hivi.
Kiluvya United mpaka sasa ipo kwenye msimamo wa kundi A la FDL na shika nafasi ya 11 kati ya timu 12 ikicheza mechi 7 kati ya 22 na kukusanya alama 5 pekee. Vijana waliopo katika tarafa ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga wametakiwa kucheza soka kwa kujituma ili vipaji vyao vionekane na kusajiliwa na timu kubwa ikiwemo Coastal Union ya jijini humo. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adad Rajab wakati wa uzinduzi wa ligi wa michuano ya kombe la Adad. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Katika ligi hiyo ambayo inashirikisha timu 19 zilizopo katika tarafa ya Amani, ina lengo la kuibua vipaji ambavyo wakati mwingine vinapotea kutokana na kutocheza mara kwa mara.
Mimi nitasikia faraja sana kama tutatoa Ronaldo kutoka Amani. Kwa hiyo muelewe kabisa kwamba utakapocheza kuna mtu anakuangalia. Mshindi wa kwanza tumepatana na uongozi atapata ng'ombe na 500,000 na jezi pea 2. Mshindi wa pili atapata mbuzi na pea 2 za jezi.
Baadhi ya wadau wa mpira akiwemo katibu wa CCM wilaya Muheza Mohamed Moyo akawataka vijana kucheza kwa amani ili ligi hiyo isiishie njiani.
Tumeanzisha ligi nyingi, zimeanzishwa ligi nyingi hapa, lakini zimefikia mahala hazijafika mwisho nyingine. Tunaomba sana, kwa vile tunafahamu nia ya mheshimiwa mbunge ni nini kwenye hii ligi, hebu tuondoe zile husda za vita kwenye mpira.
Kamati za ufundi hazisaidii mpira. Wako wengi wanadhani kwenda kushindana mpira, kwenda kwenye mechi, basi kwanza lazima aende kwa babu au bibi ili ashinde. Hapana.
Na hapa baadhi ya wachezaji wakazungumzia hatua hiyo ya kuanzishwa kwa ligi.
Hii ligi inaizungumzia inakuwa ni fursa kwetu kwa sisi vijana, kwani vijana wengi tumejichomeka sana kwenye mambo ya ajabu ajabu, isipokuwa nini madawa ya kulevya. Kwa hiyo tukipata ligi kama hii tunajua tutafanya nini na tutajiongeza vipi.
Ni kitu kimojawapo ambacho kwa sisi vijana tutajielimisha vizuri kwa kufanikiwa, kwa sababu mpira ni biashara vile vile, tuweze kuendelea mbele.
Aidha, katika uzinduzi huo mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu ametoa vifaa vya michezo kwa vijana hao vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kabla ya kwenda kwenye mapumziko, ni kukumbushe mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, usisahau basi katika kingamuzi chako cha Azam TV usiku huu ifikapo saa 3:30 kupitia chaneli namba 115 ya ZBC2. Usikose matangazo ya mpira ya moja kwa moja ya mchezo wa Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake utakaozikutanisha Kenya na Afrika Kusini ambao utachezwa kwenye uwanja wa Cape Coast nchini Ghana. Kwa sasa tupate maji ya uhai alafu tutarejea. Tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah.
Kutokana na matokeo ya timu ya usalama ya mkoani Manyara kutoridhisha tangu kuanza kwa ligi daraja la pili Tanzania bara, timu hiyo imeeleza sababu za wao kuanza ligi vibaya. Sports Lady Helen Kawichi anakuja na majibu ya mwenendo huo.
Azam Sports imezungumza na kocha msaidizi wa timu ya usalama Yohana Mkumbo katika uwanja wa Karaa uliopo hapa mjini Babati.
Sisi ni walimu au benchi la ufundi, tumeona makosa, na kwa sababu tumeshacheza mechi 4 na tuna mechi 2 tena za ugenini zinazotukabili za mwezi wa 12, then kuanzia sasa hivi tutakapoanza kucheza hii Azam Federation, I mean FA Cup, tunaanza kufanya marekebisho ya kuja kukabiliana na zile mechi za ugenini za kuanzia tarehe 29 wa 12 mpaka tarehe 5.
Nadhani yale mapungufu ambayo yalikuwa yanajitokeza na sisi tumeyaona kama mashabiki. Nadhani timu yetu ilikuwa ina striker nzuri na beki ilikuwa inavuja. Nadhani mwalimu katuhakikishia hivyo vitu vinakuja kwa sisi kama mashabiki. Kwa hiyo mimi na imani timu yetu itashinda na tutakuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki wenzangu wa timu ya usalama katika mkoa wa Manyara tusikate tamaa, tuisapoti timu yetu kwa namna moja au nyingine.
Mpaka sasa timu ya usalama imecheza michezo minne na imepoteza michezo mitatu, miwili ugenini na mmoja nyumbani, huku ikitoa sare mchezo mmoja na inashikilia nafasi ya mwisho katika kundi A ligi daraja la pili. Sports Lady Helen Kawichi, Azam Sports, Manyara.
Vijana wamehimizwa kujikita katika michezo na elimu, vitu ambavyo vitawasaidia katika kuendesha maisha yao hapo baadaye na kuachana na makundi hatarishi. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Musoma Dr. Vincent Nano ameyasema hayo wakati wa fainali ya kombe la Mshola kati ya timu ya Nyegina FC na Nyakato FC za halmashauri ya Musoma vijijini, huku akisema katika matokeo ya mitihani mbalimbali ya kitaifa halmashauri hiyo haifanyi vizuri, na hivyo kutumia nafasi hiyo kueleza vijana umuhimu wa kushiriki michezo pamoja na elimu.
Wengi ni vijana kwa sababu wengi hatuna ajira, na hatuna ajira kwa sababu kwenye elimu hatufanyi vizuri. Mkoa wa Mara ni mkoa wa mwisho Tanzania bara. Kwa busara mlioionyesha na ukomavu mliouonyesha, mwaka kesho mwezi wa 7 nitaanza mgango kule mashindano ya kwenye kata. Nikimaliza mwezi wa 7, Mwenyezi Mungu akipenda, mwezi wa 8 tutakuwa hapa.
Mashindano ya Mshola yamekuwa yakiibua vipaji mbalimbali na baadhi ya wachezaji kwa sasa kushiriki katika timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Yamekamilika kwa timu ya Nyakato FC kuibuka kinara dhidi ya timu ya Nyegina FC kwa mikwaju ya penati 3-2 na mshindi kupewa kiasi cha shilingi milioni 1, fedha ambazo zilithaminiwa kwa kumnunua ng'ombe, na mshindi wa pili kiasi cha shilingi 600,000.
Timu bora itapata 100,000, mfungaji bora atapata 20,000, golikipa bora atapata 20,000.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Timu ya Stand Misuna iliyopo mjini Singida imeanza mazoezi ya kujiweka sawa kwa ajili ya kushiriki ligi ya mkoa wa Singida inayotarajiwa kuanza mwezi ujao. Kocha msaidizi wa timu ya Stand Misuna Ismail Abdallah na katibu wa timu hiyo Saif Ndete wamesema maandalizi ya timu yameanza mapema mwaka huu ili kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri katika michuano mbalimbali ijayo ikiwemo ligi ya mkoa.
Timu ya stendi ya Misuna iliyoko mjini Singida imeanza kujinua vikali kwa ajili ya maandalizi ya ligi mbalimbali ikiwemo ligi ya mkoa wa Singida ambayo inatarajiwa kuanza kunguruma mwezi ujao kwa kufanya mazoezi makali ili kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michuano hiyo. Kocha msaidizi wa timu ya Misuna Ismail Abdallah amejigamba kuwa kwa usajili uliofanywa mwaka huu ana uhakika timu yake itatoa vipigo vikali kwa timu yoyote ambayo itakutana nayo.
Lengo kubwa mwaka huu tunataka tuchukue ubingwa, then tuwakilishe kwenye kanda, ikiwezekana tuwe washindi kwenye kanda ili tuweze kupanda. Nikiwa kama mwalimu, kuna baadhi ya changamoto ambazo tulizonazo, hasa hususa viwanja. Viwanja ni vibovu sana, tunafanya mazoezi katika hali ngumu, lakini tutafika kule tutapataka.
Katibu wa timu hiyo Seif Ndete anasema ana imani kubwa kuwa mwaka huu timu hiyo itafanya vizuri kutokana na hamasa walionayo wachezaji na mafunzo ya hakika wanaopata kutoka kwa kocha.
Maandalizi kama unavyoona, vijana wanaendelea na mazoezi na Nadhani maandalizi ni mazuri kutokana na mazoezi wanayoyafanya na tumejipanga.
Wachezaji wa timu ya stendi ya Misuna wanasema kamwe hawawezi kuliangusha benchi la ufundi la timu hiyo, kwani wamefanya maandalizi mazuri.
Tunatarajia tuweze kuipandisha timu na tuweze kupata ubingwa mkoa, tuweze kwenda tuzidi kuipeleka timu mbele zaidi.
Timu iko vizuri kutokana na walimu wamejipanga, na sisi pia tunaonyesha morali ile ya kucheza mpira na kufikia malengo.
Tuna imani kwa umoja wetu tunaweza tukawa bingwa wa mkoa na kupandisha timu ligi.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Naitwa Ahmed Abdallah, ulikuwa ukitazama Mshike Mshike Viwanjani. Sina la ziada kwa sasa, endelea kuangalia Azam TV na vipindi vyake vyote. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.